Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu na kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale ambayo yanashika hatamu kwelikweli. Na moja ya taarifa tulizoko nazo ni kwamba Ukraine tayari imepoteza mzozo na uamuzi wa Rais wa Marekani Joe Biden wa kuidhinisha matumizi ya silaha za Marekani kwa mashambulizi ndani ya Urusi hautabadilisha hali hiyo. Daniel Davis, luteni kanali mstaafu wa Marekani, amesema, namnukuu, haijalishi ni makombora mangapi ya masafa marefu tutakayotoa kwa Ukraine, hayo pekee hayatabadilisha hali yoyote katika uwanja wa vita. Vita vimepotea kwa Kiev. Mwisho wa kumnukuu. Vile vile, vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimenasa na kuharibu ndege mbili za anga za Ukraine zisizo na rubani katika maeneo ya Rostov na Volgograd usiku kucha, wizara ya ulinzi ya Urusi imeripoti. Kaimu gavana mkoa wa Rostov Yuri Slyusar alifafanua kuwa ndege isiyo na rubani iliyoanguka ilisababisha moto kwenye kituo cha viwanda. Wakati wa usiku, ulinzi wa anga ulizuia na kuharibu droni mbili za Ukraine angani kwenye maeneo ya Rostov na Volgograd, wizara ya ulinzi ya Urusi iliripoti. Vikosi vya kijeshi vya Ukraine vinakabiliwa na mashambulizi katika safu nzima ya mbele. Igor Kimakovsky, msaidizi wa mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, anasema kupitia Channel 1, Zelensky anaelewa leo hii kwamba ikiwa Magharibi haishiriki kimwili katika vita hivi, yaani ikiwa NATO haishiriki, basi Ukraine inapoteza, na hii ni kutokana na ukweli kwamba inateseka. Aliongeza kuwa askari wa Ukraine walikuwa wakijisalimisha katika pande kadhaa za jeshi la Urusi. Vile vile, upande wa mashariki mwa Ukraine huenda ukaporomoka ikiwa Urusi itaendeleza kasi yake katika eneo la mapigano, BBC inasema ikinukuu wataalam. Kwa mujibu wao, uamuzi wa rais wa Marekani Joe Biden wa kuipatia Ukraine mabomu ya ardhini dhidi ya wanajeshi na kuidhinisha mashambulizi kwa makombora masafa marefu ndani kabisa ya Urusi pia ulichochewa na kusonga mbele kwa kasi kwa vikosi vya Urusi kwenye mstari wa mbele. Chombo hicho cha habari kinaripoti kwamba taasisi yenye makao yake makuu mjini Washington ya utafiti wa vita ilisisitiza kwamba Urusi inasonga mbele kuelekea vituo muhimu vya Kiukraini vya vifaa vilivyoko mashariki mwa Donbas. Hiyo ilisema kulingana na wataalamu, uvamizi wa Ukraine katika eneo la mpaka wa Kursk wa Urusi uligeuka kuwa janga la kimkakati huku kukiwa na uhaba wa wafanyakazi. Kutokana na hali hii, Marina Miron, mtafiti wa masuala ya ulinzi katika chuo cha King's London, alipendekeza kwamba kulikuwa na uwezekano kwamba eneo la mashariki mwa Ukraine linaweza kweli kuanguka ikiwa Urusi itaendelea kusonga mbele kwa kasi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile kwenye eneo la Donetsk People's Republic ni kwamba kundi la vita la Ukraine lililowekwa katika makazi ya Velikaya Novoselka katika Jamhuri ya Watu Donetsk limejikuta katika eneo la mauaji. Chanzo katika huduma za usalama kinasema adui aliyewekwa kwenye eneo lenye ngome huko Velikaya Novoselka kusini mwa DPR tayari amenaswa katika eneo la mauaji. Iliongezwa kuwa makazi haya ndiyo ngome kubwa zaidi ya Ukraine kusini mwa mkoa huo. Vile vile kwenye uwanja wa kivita ni kwamba vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimefanya mashambulizi ya ndege 35 za anga zisizo na rubani na silaha 24 katika mkoa wa Belgorod kwenye muda wa saa 24 zilizopita na kuwajeruhi watu wanne akiwemo mtoto mdogo. Vyacheslav Gladkov, gavana wa eneo hilo, anaripoti kupitia Telegram. Vile vile kwenye uwanja wa kivita, taarifa nyingine ambayo tulioko nayo ni kwamba wanajeshi wa Urusi wameikomboa jumuiya ya Dalne katika Jamhuri ya Watu Donetsk katika siku iliyopita katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Alhamis. Nikinukuu, vikosi vya vita vya kusini vilikomboa makazi ya Dalne katika Jamhuri ya Watu Donetsk kama matokeo ya operesheni madhubuti, wizara ilisema kwenye taarifa. Vile vile kundi la kaskazini la Urusi lilisababisha vifo vya takriban wanajeshi 145 wa Ukraine na kuharibu vifaru viwili katika eneo lake la uwajibikaji kwenye mkoa wa Kharkov. Hayo yakiendelea, kundi la mapigano la Russia Magharibi limesababisha takriban vifo 480 vya wanajeshi wa Ukraine na kuharibu maghala manne ya risasi katika eneo lake la uwajibikaji katika siku iliyopita. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Kupiansk, Zagryzovo, Glushkovka katika mkoa wa Kharkov. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tuendelee kusalia katika uwanja wa kivita.
Na sasa nikupeleke katika mkoa wa Donetsk, ambapo huko ni kwamba vikosi vya Urusi vimesonga mbele kilomita kadhaa kwa pande mbili, kaskazini na kusini mwa makazi ya Velikaya Novoselka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vladimir Rogov, kiongozi, anasema. Hapo awali afisa huyo alisema kwamba shambulio lililofanikiwa la vikosi vya wanajeshi wa Urusi kaskazini mwa Velikaya Novoselka linaweza kuwaruhusu kuzunguka eneo hilo. Vile vile katika mkoa wa Kursk, Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 150 kwa siku kwenye mwelekeo huo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema wanajeshi watano wa Ukraine wamejisalimisha. Kwa ujumla, Ukraine imepoteza zaidi ya watu 34,540 tangu mapigano yaanze katika mkoa wa Kursk pekee. Marejesho ya makazi katika eneo hilo yatafanywa mara moja baada ya maeneo hayo kukombolewa kutoka kwa wanajeshi wa Ukraine, naibu waziri mkuu Marat Khusnullin amesema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, nchi wanachama wa NATO zinatoa msaada kwa Ukraine si kwa ajili ya kutoa misaada, bali kwa ajili ya kutafuta maslahi yao ya kimkakati. Kaimu naibu katibu mkuu Boris Rog anasema, lazima tuendelee kuunga mkono Ukraine, aliliambia gazeti la El Mundo la Hispania. Rog alifafanua kuwa uamuzi huo ulifanywa si kwa sababu ni swala la hisani, lakini kwa sababu ni kwa maslahi ya kimkakati ya NATO kwa Ukraine. Ulimwengu unaotuzunguka hauzidi kuwa wa amani ya utulivu, Rog aliongeza. Alisema kuwa NATO sasa ina mamia ya maelfu ya wanajeshi ambao wanaweza kutumwa kwenye ubavu wa mashariki wa muungano huo au mahali pengine ndani ya siku 10. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile taifa la Uhispania ambalo ni moja taifa linaloongozwa na mfalme tayari limewasilisha msaada wa kijeshi kwa Kiev wa takriban euro milioni 600. Waziri wa ulinzi wa Hispania Margarita Robles anaripoti. Madrid hutuma silaha kwa Kiev kwa awamu, waziri alieleza. Tayari tumetoa silaha zenye thamani ya euro milioni 600 na tuna euro milioni 300 zingine zilizotengwa, Robles alisema wakati wa kikao cha kamati ya ulinzi ya bunge. Uhispania hivi karibuni itatuma Kiev shehena mpya ya vifaru 9 vya Leopard 2A4 kulingana na chombo cha habari cha Info Defensa. Vile vile, Rais mteule wa taifa la Marekani Donald Trump anania kusimamisha mzozo nchini Ukraine ili kuhifadhi kama chombo cha kuzuia Urusi. Andrei Suchesov, mkurugenzi wa programu wa klabu ya majadiliano ya Valdai na mkuu wa idara ya mahusiano ya kimataifa ya MGIMO ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi na mwanachama baraza la kisayansi chini ya Baraza la Usalama la Urusi, anasema Trump anafikiria kumaliza mzozo wa Ukraine sio kwa huruma yoyote kwa Urusi, lakini kwa sababu anakubali kwamba Ukraine haina nafasi ya kweli ya kushinda. Lengo lake ni kuhifadhi Ukraine kama chombo cha maslahi ya Marekani kwa kuzingatia kufungia mzozo badala ya kuutatua. Kwa hivyo chini ya Trump, mkakati wa muda mrefu wa kukabiliana na Urusi utaendelea. Marekani inaendelea kunufaika na mgogoro wa Ukraine, alisema, bila kujali ni utawala gani uko madarakani. Mchambuzi huyo alisisitiza kwamba kila mwaka mamia mabilioni ya dola hutiririka kutoka AU hadi Marekani kutokana na vikwazo vya kibiashara na Urusi na Uchina, malipo ya ziada ya uagizaji wa nishati, kuhamisha vifaa vya uzalishaji na ununuzi wa silaha. Kwa mujibu wa Suchesov, Trump ametoa matamshi mengi yanayotofautiana na sera za utawala Joe Biden. Hata hivyo, mfumo wa serikali ya Marekani ni muundo usio na nguvu unaopinga maamuzi ambayo inaona ni kinyume na maslahi ya Marekani. Hivyo si mawazo yote ya Trump yatatimia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yanaendelea kushika kasi, inaelezwa kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin anaonyesha kujizuia huku uamuzi wa rais wa Marekani Joe Biden wa kuruhusu Ukraine kushambulia Urusi kwa makombora ya kitaalamu ya ATACMS ya Marekani ikiendelea kushika kasi. Mjumbe wa bunge la juu la Japan Muneo Suzuki anamwambia waandishi wa habari wa TASS, Rais Vladimir Putin anaonyesha kujizuia katika hali hii, alisema, akisisitiza kwamba uamuzi wa Biden hauwezi kufikiria. Suzuki pia alisema kuwa rais wa Urusi anafanya kwa njia iliyopimwa katika hali ya sasa, lakini Rais Putin ameweka wazi kuwa hatua zote za kulipiza kisasi zitachukuliwa ikiwa kutakuwa na tishio kwa Urusi na watu wa Urusi. Mbunge huyo wa Japan aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Suzuki anasema maamuzi ya Rais Joe Biden kuhusu utumiaji wa makombora ya kitaalamu ya ATACMS kwa mashambulizi ndani ya Urusi ni kitendo hatari cha uchochezi. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.